Ili mtu afuatilie agundue. Sawa eh? Lile paredi lilikuwa kubwa mno. Tena lilikuwa na mvua, kipindi cha mvua kile watu tuliloa na mvua usiku. Watu wanaloa na mvua kuisupport Simba yao tena usiku. Lakini tumekuja kufanya tukio kubwa jana. Taarifa imetoka baada ya juzi mechi kuisha usiku kwamba paredi letu litaanzia airport, airport tutapita Buguruni, Buguruni tutapita Ilala, Ilala tutapita hapo Msimbazi Center, tutakunja, tutaelekea Kigogo. Sawa, kwa ndugu zetu Gongowazi pale. Kwa hiyo tutatokea pale Jangwani, tukitoka Jangwani safari moja kwa moja Msimbazi makao makuu, tukitoka makao makuu kituo chetu cha mwisho ambapo tutaenda kufanya kila kitu cha sherehe yetu ambayo tumeiandaa, tutaenda kufanya Coco Beach. Hiyo ndio ilikuwa location ya paredi letu, lakini wao hawakuwa na paredi. Wao walikuwa wanafagia uwanja kwa ajili ya shughuli. Shughuli ndio ilikuwa jana. Ile ya kwao ilikuwa fagia uwanja. Paredi inaanzia Karume, Karume linakuja mtaa Uhuru na Msimbazi, linarudi tena kwenye mabwao na Nembelo paleje. Ile ilikuwa fagia uwanja. Sawa, lakini paredi ni lile la Simba Sports. Yaani hili lilisimamisha nchi. Shughuli zote za nchi zilisimama. Mama mwenyewe alipiga saluti kwamba hii Simba ni hatari. Hii ndio maana imesababisha Mkapa atujengee uwanja wa kimataifa kwa sababu ya mambo kama yale. Yaani sio kwamba ndo tunaanza, hatuigi. Sawa, sisi ndo wenyeji wa hizi kazi. Tulifanya 2003, tukasababisha kujengewa uwanja Benjamin Mkapa, lakini tumekuja kufanya tena baada ya Simba kufanya makubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Umeona bwana? Tukafanya hilo paredi, lakini pia tumekuja kufanya tena jana kwa mara nyingine. Lile lilikuwa funga kazi. Yaani shughuli zote za kinchi zilisimama. Hii ndio Simba Sports. Yaani wengine wote wanaiga tu. Haiwezekani umefanya maparedi ndani ya misimu mitano yote, lakini paredi moja tu wewe limekufanya urushe mawe, maneno yamekuwa mengi mitandaoni, wapi na wapi.
Hem, tupe experience kwa ambaye hakushuhudia. Baada ya kufika Jangwani ilikuwaje?
Yaani baada ya kufika, kwanza mimi binafsi nilikuwa wa kwanza kufika Jangwani kwa sababu msafara wa klabu ambaye huko msemaji na kombe ulikuwa nimeuacha Ilala Boma. Sisi tulitangulia kwa ajili ya kufanya maandalizi. Sasa kitendo kilichonishangaza, kitendo cha kufika karibu na pale Jangwani, kundi la watu karibia 200 300 wanakuja kule, wanakimbia, wanatufuata sisi tunakotokea na pikipiki. Wanajua ndio msafara umefanyaje? Umefika. Kumbe ulikuwa bado uko nyuma. Mimi nikasema hii kweli hatari. Kumbe watu walikuwa washafika Jangwani mapema, wameganda. Nadhani watu wamefika pale toka saa 11 wako Jangwani. Yaani wanasubiri Simba Sports pale pale. Watu walivyokuwa wananongwa. Kwa sababu matukio kumbe alikuwa na wauma ya kutupa vikombe vile vijagi vyenye makaratasi, kwamba yale matukio watu walikuwa na wauma. Kwa hiyo mimi naamini pale Jangwani palikuwa hapatoshi. Lakini sisi tulivyomaliza tukio letu pale wakarusha rusha mawe na nini binafsi, na niliwaambia ukweli.
Hujatuelezea baada ya kufika Jangwani ilikuwaje?
Kufika Jangwani tukikuta askari wa kutosha, kwa sababu wapo kwa ajili ya usimamizi wa ile tukio, sio tukio dogo. Inawezekana kila mtu anakuja na njia yake tofauti. Mwingine kwenye sehemu ile anapiga hesabu ya kuiba, umeona bwana. Mwingine atakuja kwenye hesabu ya kufanya uharibifu wa mali za watu, anaanza kavunja vioo na nini. Hiyo yote ipo, kwa sababu sio wote tunapokuwa kwenye kundi lile la watu tunakuwa akili zote ziko aina moja. Kila mmoja na uelewa wake na ana malengo yake. Tuliona hata vibaka walianza kukamatwa toka kule kule airport. Yaani mtu anakuja anajua kabisa mimi kuna nitajipatia chochote. Kwa hiyo lazima ulinzi unapokuwepo basi kila kitu kitakuwa sawa. Na niwapongeze tu wadau wa mpira na wanasimba kwa ujumla, walikuwa makini sana kwenye matukio ya vibaka. Kibaka akizingua anakamatwa, muda huo anachezeshewa. Askari wanamuokoa, wanamtia kwenye gari yao, safari inaendelea. Kwa hiyo walikuwa makini sana kwenye tukio hilo, lakini jana pale askari walikuwa wengi Jangwani kwa kujua kwamba hawa ni mahasimu na wao walishafanywa matukio kadhaa misimu miwili iliyopita, naamini Simba watakuja kufanya kwa ukubwa zaidi, na ndio ilitokea hivyo. Kwa waliimarisha ulinzi wa kutosha, lakini nyuma mwiko walikuwa wachache kwa muda huo, lakini waliweza kufanya matukio ya kurusha mawe baada ya mashabiki wa Simba kutaka kwenda kufanya sasa ule uzinduzi wa ule uwanja wao. So wamesema wanajenga uwanja. Kwa hiyo sisi tumeenda kufanya ule uzinduzi wa ule uwanja wao wa AI. Huwezi kuniambia unamwaga vifusi vya udongo. Udongo yani wenyewe matope. Sasa lile tope unaenda kusambaza uwanjani kweli? Ushawahi kuona hilo? Pale kwanza patakuwa pawekwe level. Pakishawekwa level pale ndio basi mengine yafuata. Lakini hakuna bulldozer lililofanya hivyo wala nini. Wewe unamwaga mifusi tu, unamwaga hata uko barabarani, barabara haija kuanguliwa kuwekwa sawa. Unamwaga vifusi unafanyaje? Unawezaje kusambaza kifusi wakati barabara haijawekwa level? Lazima iwekwe level kwanza ndio tumwage vifusi. Tunaona hata uko barabarani. Sasa vifusi barabarani mimi ndo nashangaa. Vifusi vile wanaandaa kutengeneza nini? Wanajiandaa kutengeneza jukwaa pale, wanajiandaa kujenga daraja, labda pengine wanajiandaa ndio vifusi vinamwaga kabla pale hapajafanywa kazi. Lakini sidhani kama uwanja vifusi vinamwagwa vile. Kwa hiyo ilikuwa na vifusi vingine vilimwagwa usiku. Tulivikuta vibichi kabisa, yani udongo mbichi kabisa, matope mabichi. Maana usiku walizuia pale ili sisi tufanyeje? Tusipite. Kwa sababu watajua tutafika kule kwenda kuangalia, je, kile kinachozungumzwa ni kweli? Maana vikao vimefanyika karibia 10 hapo. Kesho kazi inaanza na nini? Tufike tuone. Kwa hiyo mimi kilichoniumiza na kilichonishangaza ni wao kufanya tukio la kurusha mawe baada ya kuona sisi tumeenda kwenye lile eneo lao kule. Sisi tuna haki kwa sababu ni watani. Huwezi kutupangia yani cha kufanya. Wewe ulirusha jagi mjini, sisi tunajua kwamba pale ni sehemu ya mali watu.
Walirusha jagi?
Wamerusha jagi tena wamekuta tumefunga big screen pale. Lakini bado wamerusha jagi.
Kuelekea kwenye big screen, lakini hatukujafanya chochote kuonesha kwamba sisi hawa ni watani zetu, wanatutania, lazima na sisi tuwatanie. Tulitulia, lakini tumeenda kwao, milio imesikika. Sawa. Comment zimekuwa nyingi. Posti zimekuwa nyingi kwa viongozi wao kulalamika kile kilichotokea pale. Watu wamefika pale kwambia tukachimbe dawa. Sasa ushafika polini unaenda kuchimba dawa mjini. Mjini huwezi kuchimba dawa.
Na hicho cha kuchimba dawa ndo kimefanya inawezekana ndo sababu ya nyinyi kuanza kupopolewa. Pale Jangwani kuna sehemu ya kuchimba dawa kwenye
Ipo. Na hata kama mtu yeyote ambaye hajui kama kuna sehemu ya kuchimba dawa, basi asipate shida, kwa sababu vyoo vingi vya kulipia. Hakuna choo cha bure mjini. Yaani labda mnafahamiana ndio mtu akusaidie, ukatoka kwenye harakati zako bwana nenda, lakini vyoo vyote mjini hapa ni vya kulipia. Umeona, hata hicho chochokuwa nyumbani kwako pia maana unalipa, kwa sababu umepanga pale unalipa. Hata kama ni nyumba yako bado pia unalipa. Umeona bwana, unalipa kodi wewe serikalini, maana unalipa. Kwa hiyo hakuna cha bure, lakini polini ulipii. Gharama yako ni kujisogeza tu na kujificha. Basi maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo naamini pale ilikuwa sehemu ya kuchimba dawa na wanasimba wameenda kuchimba dawa. Wameenda kuchimba dawa. Wale walionyesha kwamba ishara labda ya kwenda kwenye jisaidia haja kubwa ni sio kweli. Mtu kweli alivua, akabaki na boxer, muona bwana akaishusha akainama pale.
Ziko picha zinaonyesha mashabiki wa Simba ambao wamefika pale wakaanza kuvua boxer na nini.
Sasa ile ni kuonyesha ishara tu ya utani na nini. Umeona bwana? Ule ndio utani wenyewe. Kwa hiyo wasitake kutupangia sisi jinsi ya kuwatania wao. Sisi hatujawapangia. Wamekuja na matakataka wakatupa katikati ya mji, hatuja tulichowafanya. Lakini wao wanaiwaje watupangie sisi cha kufanya? Lakini tulienda tufanye uzinduzi wa ule uwanja wao wa AI. Mwisho wa siku wanarusha mawe. Kwa hiyo wamefanya matukio tofauti. Lakini ile kuchimba dawa haikufanyika wakati mimi nipo. Ilifanyika wakati mimi nishatoka pale. Sababu mimi nimekaa pale zaidi ya dakika 40. Msafara ule bado hujafika. Na tulikuwa watu wengi sana pale. Kwa hiyo tulichokifanya ile kundi la kwanza tulikuwepo pale, ambapo tulikuwa tumetoka wote airport. Tukasema sisi tunaenda kufanya maandalizi sasa Msimbazi. Kwa hiyo tukatoka pale, tukaenda makao makuu ya klabu yetu. Tukaenda kuweka kambi pale na tukafunga barabara pale. Ina maana msafara wa magari ulivyofika Jangwani, ulivyotoka Jangwani ulitukuta sisi zamani tuko Msimbazi, tulishamalizaga shughuli yetu ya pale. Ndipo Ahmed Ally akasema jamani, wanaotaka kuchimba dawa tukachimbe dawa ili tuendelee na safari. Ni kweli safari yetu ni ndefu. Tumetumia takriban kilomita 10 kutoka airport mpaka kufika Coco Beach. Kwa hiyo lazima watu wakachimbe dawa. Sio jambo lepesi lepesi.
Sawa. Bwana, malalamiko yamekuwa mengi kwa viongozi wa Azam, hususan mmiliki wa timu hiyo mzee Jamali Bakhresa, na amekwenda mbali zaidi kwamba ataitoa timu yake ataipeleka Zanzibar. Hilo limeibuka kwenye tukio, kwenye mchezo wenu ambao Azam wao walijifunga na Simba. Nadhani inaweza kuwa ni mara ya kwanza Simba anakuwa bingwa bila kufunga goli. Kwenye inaweza kuwa mara ya kwanza.
Inawezekana.
Ni rekodi hiyo.
Inawezekana. Ni rekodi ambayo tumeiweka.
Mmeibeba ubingwa bila kufunga goli lolote.
Ya, sisi tumetengeneza assist. Maana ile goli tu sio wamejifunga wenyewe wanapasiana, sisi tuliwapush na ndio maana wakajiweka.
Baadaye baada ya mpira kumalizika ndo yameibuka yote hayo. Sasa watu wamekuwa makini sana kuisikiliza, ukiona paka bosi anaibuka na anazungumza maneno kama yale. Unadhani nini kikubwa ambacho kimepelekea paka wamiliki wa Azam ikiwemo yeye kama alivyosema mzee Jamali kwamba yeye ndio mmiliki wa hiyo timu, na amesema kwa uhakika kwamba sizungumzi kutoka mdomoni, amesema anazungumza kutoka maoni mwake. Ikishindikana yuko tayari kuitoa kabisa timu, ataipeleka ikashiriki ligi ya Zanzibar. Tukio gani labda unadhani hilo ndo litakuwa kubwa limepelekea paka amechefukwa namna hiyo mzee wetu?
Kwanza namheshimu kwa umri wake. Sawa? Namheshimu pia kwa daraja lake, lakini pia yeye anapaswa kuheshimu mpira wa miguu. Hiyo swala la waamuzi sisi tunazungumza kila siku. Mimi mpaka sasa hivi nafikia kuwaita wauza ndimu. Sijawa mpungufu wa akili na sio kwamba nina bifu zangu binafsi na waamuzi wa Tanzania, hapana. Mwenendo wao umekuwa mbaya siku hadi siku. Kwa sababu ligi imepanda thamani, sasa tunaendelea kuishusha siku hadi siku, hatuwezi kukubali. Kwa sababu tunafuatilia ligi nyingi kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo haya mapungufu ambaye yanaonekana yamefika kikomo, yani kama ni maji yamefika hapa au yamezidi unga. Maji yamekuwa mengi kuliko unga. Kwa hiyo lazima tuzungumze. Sasa huyu mzee Jamal Bakhresa ambaye ndio wamiliki wa hii timu, kwani haya matatizo ya waamuzi yametokea kwenye mchezo mmoja au miwili? Kwa sababu yeye hakutaja kwamba kwenye mchezo wao tu wa finali, hakuzungumzia waamuzi wa ule mchezo wa finali. Yeye amezungumzia mapungufu ya waamuzi kwenye ligi yetu au kwenye mashindano yote ambayo waamuzi wanayasimamia hapa ndani, ambayo wanasimamia uwanjani pale. Ndio alichokizungumza, ila yeye hakwenda moja kwa moja kwenye ule mchezo. Lakini ukimsikiliza ameibuka kwa ajili ya ule mchezo. Ila ndio maana akajifanya kuzunguka zunguka, akashindwa kusimama njia kuu kuzungumzia ule mchezo, kwa sababu wanajua nini walikuwa wanakihitaji kwenye ule mchezo. Watambue kwamba Simba anapohitaji jambo lake, sawa, wewe utafungwa tu, lakini hufungwi kwa ajili ya kubebwa. Mtu abebwe, utafungwa kwa uwezo uwanjani. Kwani goli alifunga nani? Si mchezaji wao? Si goli safi kabisa ile. Sasa wakumlaumu mchezaji wake au anatakuwa ilaumu Simba au atakuwa walaumu waamuzi kwenye mchezo ule? Sidhani kama kuna mapungufu kwenye mchezo ule, sababu Faisal Salum amekula umeme baada ya kumtia kibao Libasse Gueye, lakini anasema kwamba Libasse yeye ndo alianza.
Tukumbuke mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Suleiman Mwalimu alimtia kiwiko mchezaji wa Dodoma Jiji kama unakumbuka. Lakini yeye ndo alianza kumwekea mkono, lakini Mwalimu akalipa. Alipolipa kimetokea nini? Anaomaliza ndo anaonekana. Sawa, kuliko alioanza. Kwa sababu yeye kapiga, kama mwenzako aliweka wewe umepiga. Wewe unategemea kinatokea. Wewe kama ulisukumwa na wewe msukume. Kwa nini umpige kibao? Unategemea nini? Na Faisal kile kibao sio labda kwamba kilimtoka kwamba hasira. Hapana, makusudi. Aliwajibu hao viongozi wa Azam. Alimjibu kocha Ibenge mechi ya mwisho, na yule ndo alikuwa anaongoza kwa mabao kwenye michezo yote 29. Mchezo wa 30 unamweka benchi. Wanaanza wachezaji wengine ili asiende kutimiza ndoto zake. Wewe unategemea ataenda kufanya nini? Na mimi nampongeza sana Faisal Salum. Ni mchezaji mkomavu, ni mchezaji mwelevu, na nakuombea dua uendelee kuwa na misimamo hiyo hiyo. Utafanikiwa katika maisha yako. Kama alivyofanikiwa Mbwana Samatta, malengo yake kwenda kucheza nje ya taifa lake na akafanikiwa kwenda kucheza barani Ulaya. Basi na wewe kama utakuwa na misimamo hiyo hiyo utafanikiwa kwenda kucheza barani Ulaya. Kwa sababu binafsi walikuvunjia ndoto zako za kwenda kuwa top scorer. Wakawa lengo lao wamtengenezee yule kijana kule ambaye kapewa mechi ili akawe top scorer. Ndio maana ukawekwa benchi. Lakini kwa maajabu ya Musa kuyaona Firauni kaenda kufunga ndio umwe huko Singida. Ndio kawa top scorer, sio Faisal Salum.
Hoja kubwa ya mzee Bakhresa iko sehemu gani?
Hoja yake kubwa kukosa ubingwa, hana hoja nyingine ya msingi zaidi ya hiyo. Kama angekuwa na hoja ya waamuzi angekuja mapema, sio kuja leo. Arajiga mechi dhidi ya nyuma mwiko wa mechi ya ligi pale hapo nani Amaan Complex, kilitokea nini? Arajiga alitoa penalti ya mchongo. Kwani huyu mzee kwa nini asitoke akazungumza?
Mzee Bakhresa.
Kwa nini atoke kwenye mechi ya fainali? Kuna kitu gani kilijificha? Maana yake aliwashapanga, kwa sababu wenyewe wasema wanaungana. Sasa sijui kuungana uzazi wa mpango, si waliungana kufunga vijola, si waliungana kwenye nini? Sijui walichokiungana. Lakini mwisho wa siku kuungana, watu Azam wenyewe wamekataa uzazi wa mpango, wamejiweka wenyewe. Chwa imo imelala. Sasa sio unatulaumu nini? Eti unajifanya unalaumu waamuzi. Unalaumu waamuzi leo? Mashindano yameisha?
Tuangalie madhara ambayo yanaweza kujitokeza endapo wakiamua Azam kuondoka kwenye ligi ya Tanzania.
Asitudanganye. Hakuna cha madhara. Kwani Azam wamepanda lini ligi? Azam sio wamepanda 2007? Wana miaka mingapi sasa hivi? Waondoke tu. Yaani waondoke hata leo hii, wasisubiri sijui mpaka msimu ujao waangalie, uangalie nini? Ushasema kwamba waamuzi tayari unaona hauna imani nao, na sio waamuzi. Yeye binafsi aliumia kwenye mechi ya fainali. Kwiza Simba akachukua kombe. Kama unaumia Simba kuchukua kombe, chimba shimo ujifukie. Hiyo ndio itakuwa dawa, sio kukimbia. Achimbe shimo ajifukie. Ndio itakuwa maumivu yake yamepoa. Tunajua kabisa pale watoto wa mzee Said Salim Bakhresa sio wote Simba. Tunajua wapo gongo wazi pale na tunawajua vizuri kwa sababu mimi nishafanya kazi kwenye hiyo kampuni yao. Nimefanya kazi hapo Mzizima, Banda la Ngozi. Nimefanya kazi hapo mimi miaka 4. Kwa hiyo unidanganyi kitu chochote kuhusu Azam, kwa sababu ni mtu ambaye nilipita kwenye familia ya Azam. Kwa hiyo huwezi kunidanganya. Nafahamu protocol za Azam. Na nishawahi kuambia kama watataka kufanikiwa basi wakae chini, watafakari, waangalie wale wachezaji wao ambaye wameipandisha timu daraja. Kuna wachezaji wameshapata mpaka ulemavu wapo, tunawaona eti ikifika mwezi wa Ramadhani na wao wanakuja na magongo yao eti kuja kusubiri foleni ile hela inayotoka pale kwa anaitoa mzee Bakhresa.
Sawa bwana,
Kwa hiyo hizo ndo dhambi ambazo zinawatafuna. Wakiziona hizo wakizifanyia kazi, mimi naamini watafika nchi ya ahadi. Lakini hizo lawama nyingine sizoni kama zina maana.
Nimemuona mwindi wa Simba bwana kwenye paredi la ubingwa wa Simba, na nilikuwa nasubiri komenti yake nisikize nini atasema, kwa sababu alisema yeye alichokuwa anakisubiri ni izinduliwe Iliza aione, kwa sababu yeye alisema ana uhakika ile gari sio mpya.
Kilichotokea jana nini? Si umemsikia pale yuko Jangwani, yuko na wana Simba, na ujue kwamba wana Simba wakarimu, walikuwa pamoja, wanaimba kwa pamoja, wanafurahi kwa pamoja. Ile ndio kuonyesha kwamba sisi tuna tofauti na timu nyingi sana hapa Tanzania na pengine kwenye East Africa kwa ujumla. Tuna utofauti mkubwa sana. Kwa jinsi matukio ambayo kayafanya Mwindi, hakutakiwa kabisa kusogea kwenye ile paredi. Sawa, eh? Lakini kasogea kwa sababu iko mjini na wewe anapoishi, na wana Simba pia wamempokea. Lakini tukio kubwa ambaye kalifanya, ambaye mimi mpaka sasa hivi kiukweli binafsi kama amejivua nguo. Kiukweli kabisa. Yaani kama alitaka kufanya hili alitakiwa afanye kabla ya utambulisho wa zile gari. Ndio atakuwa afanye hili jambo kabla ile siku ya jana. Lakini eti jana anamsifia Jeruti. Anasifia gari. Huyo umesema hii gari ikiwa used wewe uitaki. Kwa hiyo kaidhibitisha jana gari mpya. Maana kwa sema bwana hii gari nilikuwa nasema mimi kwamba ikiwa used na ikataa hii gari mpya. Hii yenyewe hakusema kauli hiyo. Yeye kasifia basi na kamsifia Jeruti. Kamsifia sana. Sasa yeye alichokuwa anakiongea mwanzo kilikuwa na maana gani na sasa hivi kina maana gani? Anaendelea kujishushia hadhi yake. Haya, ulinipa onyo mimi tena mara tatu unanikanya. Haya, jana ulimkanya Jeruti au uliikanya Simba? Umejikanya mwenyewe. Umechutama, unasifia basi, unamsifia Jeruti. Mimi niseme tu kwa wana Simba, sisi wote ni wamoja na tuendelee kuwa wamoja.
Kama wazee wetu walivyoanzisha slogan yetu ya Simba nguvu moja, tupendane na tusimaniane na tusijionyeshe kwamba mimi nikiwa sehemu fulani basi mimi ni mkubwa kuliko mtu fulani. Unajua sisi wana Simba, hasa sisi maarufu, yaani kuna mwingine akiniona kama mimi hapa ananichukulia kama takataka fulani. Kwa nini mbona sasa hivi anakuja kwenye anga hizi? Yaani kuna mtu anajichukulia kwenye Simba yeye atakuwa ndio yeye. Hii Simba. Mimi nawaangaliaga sana. Yaani tukikutana kwenye maeneo yetu, yani anataka kujionyesha na tofauti na wengine. Simba wote ni wamoja. Mimi binafsi sijai kujitofautisha hata na mashabiki wengine. Eti kisa mimi nafanya mahojiano, mimi kisa nafuatiliwa na hao mashabiki wengi, basi nikiwa na wale mashabiki wenzangu, mimi nijionyeshe ni mtu tofauti. Mimi hicho kitu kwangu ni tofauti kabisa. Sitoweza kukifanya. Mimi nitakuwa Simba na nitabaki kuendelea kuwa Simba. Siwezi kumbagua yoyote. Tuachane na hivi vitu vya kubaguana baguana, havitoleta afya njema kwenye mpira wetu na wala haitoweza kutufikisha. Eti kwa sababu mimi nahojiwa mimi fulani, basi mimi nina thamani kubwa kuliko mshabiki mwingine wa Simba. Ni never. Sahau. Hicho kitu hakipo kwenye Simba yetu. Tusaminiane. Simba sisi wote ni wamoja. Mimi niwaambie tu ukweli, sitaki kuficha ficha. Huu ni ukweli ambao haufichiki. Sisi wana Simba hasa maarufu, sisi wenyewe kwa wenyewe ni wabaguzi. Tunabaguana, hatupendani. Na ndio maana mtu akifika sehemu akisimama akisema ukweli, anaibuka kukukandia kwa sababu tayari yeye hakupendi. Kwa nini na wewe sasa hivi umekaa sehemu hii? Kama mimi binafsi, ipo siku nitatoa historia yangu kwa nini nimeanza kuingia kwenye masuala haya ya mahojiano. Mimi nilikuwa kiongozi tawini wangu muda mrefu na nilikuwa nafanya kazi zangu za klabu muda mrefu. Naenda Msimbazi muda wote, naenda kuongea na viongozi, natoa ushauri wangu panapotokea kutoa ushauri. Kuna watu wengi walikuwa hawanijui, wamekuja kunijua hivi karibuni kwa sababu kuna mtu aliniforce kuingia huku. Kwa sababu nitakuja kusaidia mpira na ndio maana nipo huku. Na siku nitakuja nitamuonyesha huyo mtu ni nani kanileta huku. Kwa hiyo tuache ubinafsi. Sisi wote ni wamoja na tuwe kitu kimoja kama slogan yetu tunavyosema, Simba nguvu moja tutafika. So leo unapinga basi, kesho unakuja unasifia. Maana yake nini? Tuachane na hivi vitu kikweli hatuwezi kufika.
Nakushukuru sana.
Asante sana.